Ndugu washiriki, nikijua kuwa mmezungumza mengi katika siku hizi mbili, mmeweza kujadiliana kwa kina yale maeneo yote yenye fursa ya uwekezaji kwenye madini, na kila mmoja sasa anafanya tafakari ya kuamua wapi awekeze. Nirudie tena kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa kila anayefanya maamuzi ya kuwekeza katika nchi hii, uwekezaji huo utamletea faida, kwa sababu tumeondoa vikwazo kwenye uwekezaji, tumepunguza na kuondoa zile tozo kero zote ambazo zilizokuwepo, kumfanya mwekezaji aweze kuweka mtaji wake. Na ni matarajio yangu kwamba baada ya mkutano huu tutaanza kuona mataifa mbalimbali, wawekezaji binafsi kutoka sekta binafsi kuanza kuomba kutumia nafasi hiyo ya kuwekeza kwenye madini kulingana na ulivyopata taarifa kwenye mkutano huu.